Mashine ambazo tumezisajili msimu huu. Raha anayoipata mtu atakayekuwepo uwanjani tarehe 3 ya kumuona Joshua Mutale live ni tofauti kabisa na mtu ambaye atatazama kwenye TV siku hiyo. Kuna raha ya kipekee kabisa kumwangalia Valente Nouma, unamtazama mubashara hivi, kuna raha ya tofauti kabisa. Kuna raha ya aina yake ndugu zanguni, kuliona striker refu kuliko goli anawe wa Benjamin Mkapa hapo. Sasa wewe baki kwenye TV ukose hizo raha. Alafu kuna raha ya hatari kumuona Debora Fernandez Mavambo, mashine hiyo Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, utakayebaki kwenye TV tambua ya kwamba umeidhulumu nafsi yako. Sasa epuka kujidhulumu bila sababu ya msingi, epuka kujitia kitanzi bila sababu ya msingi. Njoo uione mashine inaitwa Augustine Okejepha. Nisiwamalizie utamu, nyenjoeni wenyewe Benjamin Mkapa. Kuna raha za hatari mno siku hiyo, nakwambia. Yaani kuna raha isiyokuwa na kifani, kuna raha ya hatari vibaya mno, nakwambia. Sijui nisemeje, mnielewe nyinyi watu, nyinyi Wananyamala nyinyi. Kimsingi ni kwamba kuna raha ya kipekee sana. Unaingia pale Benjamin Mkapa siku hiyo na jezi yako nyekundu, unakwenda kumuona mnyama, alafu tunamuita pale Jean Charles Ahoua. Nani? Jean Charles Ahoua. Mnamuona mubashara, mashine kutoka Ivory Coast, mtoto mdogo namna hii anakuja kuitumikia Simba Sports Club. Unamuona, sio namuona kwenye TV wewe, ile sio tamthilia. Alpaslan unaangalia kwenye TV na Simba Day unaangalia kwenye TV. Wewe uko sawa sawa kweli? Simba Day njoo Benjamin Mkapa, na ikikupita imekupita mpaka mwakani. Nani anajua atakuwa hai mwakani? Manake ikikupita imekupita, shughuli yako imeisha hapo, tutakuhalisia muda tunakuzika. Ndugu zanguni, ni tukio kubwa mno la Simba Day ambalo wana Simba hupaswi kulikosa kwa namna yeyote, yaani kwa namna yeyote ile. Na kama una shilingi yako 5,000 ya tiketi, alafu shetani anakwambia nitumie, utapata nyingine tarehe 2 utanunua tiketi hiyo, 5,000 yako mletee mwenyekiti akae nayo, ama anunue kabisa tiketi, utaikuta kwake tarehe 3. Sio tukio la kukosa hata kidogo. Lakini nitoe rai vile vile kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani siku hiyo, hakikisha unanunua tiketi yako mapema. Tiketi zinakimbia vibaya vibaya. VIPA zimeshakwisha. Hadi kufika Jumatatu tutakuwa tumeshamaliza VIPB. Tunaanza hapo sasa kusukuma C machungwa pamoja na mzunguko. Makusudio yetu hadi kufika Jumatano tuwe tumemaliza zoezi la kuuza tiketi, tuendelee na maisha mengine. Kwa hiyo anayehitaji kununua tiketi ya kwenda kwenye Simba Day, siku tulizonazo ni hizi. Nunua tiketi yako mapema, itunze vizuri, maana ukikaa nayo kiasarasara wahuni wanaweza wakapita nayo, na bora uibiwe sijui madini gani huko, sijui diamond, sijui almasi, sijui kitu gani, kuliko kuibiwa tiketi 5,000 ya Simba Day. Utalia na Mola wako vibaya mno. Kwa hiyo tiketi tununue mapema, kuepusha kwanza kuisha, lakini kuepusha vile vile msongamano muda wa kununua. Na nichukue nafasi hii kualika rasmi matawi yote ya Dar es Salaam. Kesho tarehe 28 tuna bonanza la wiki ya Simba ambalo linafanyika Temeke katika viwanja vya Mwembe Young. Usimalizie katika viwanja vya Mwembe Young Kuanzia saa 4 asubuhi mpaka kuchwe, wana Simba wote tunakutana hapo Mwembe Young. Tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki za matawi kwa matawi. Bahati mbaya full squad hamjajiandikisha, kwa hiyo mmeshachelewa, ila njoeni muone. Kwa nini tunacheza hizi mechi? Kwa nini tunakuwa na haya mabonanza? Kwa sababu tunataka kutengeneza umoja, mshikamano na ushirikiano. Tukishiriki mechi hizi kwa pamoja, tunajenga ule mshikamano. Michezo ndiyo sehemu pekee ambayo watu mnaweza mkatoa tofauti zenu. Ndio maana kwa makusudi kabisa sisi kama makao makuu tunaanzisha mabonanza haya ili watu wapate nafasi ya kucheza. Tunafahamu kuna misuguano mikubwa ya matawi kwa matawi, kuna kushindana matawi kwa matawi, wakati mwingine yanapelekea watu kutofautiana. Sasa tofauti zote hizo tunakwenda kuziondoa kwenye mabonanza kama haya na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo full squad tuwaalike katika bonanza hili hapo Mwembe Young. Wanasimba wote kesho tunakutana hapo kwa ajili ya kufurahia pamoja. Ukiachilia mbali mpira, kutakuwa kuna burudani mbalimbali za hapa na pale, mziki na msanii wetu usikose. Nyimbo yako imenyoka vibaya mno, ni nyimbo ya mapenzi alafu inazungumziwa Simba. We ni hatari wewe. Usikose kesho, muhimu sana.